Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa kila sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa kila sifa nyingi tele tele. Hukuogopa kumchukua Bikira Maria, kwa haki yako ukaitika wito wa Mungu. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa kila sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa kila sifa nyingi tele tele. Kutoka Misri nalimwita mwanangu, ndiko ulikomwokoa Yesu na mkono wa Herode. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa kila sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa kila sifa nyingi tele tele. Wewe ni mfano, mfano wa haki. Wewe ni mwalimu, ni mwalimu wa ukweli. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa kila sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa kila sifa nyingi tele tele.
Makofi, makofi basi jamani, hii ni tukio kubwa. Nyimbo hamjaisikia hiyo?
Yosef tunakutolea sifa na heshima, wana wako elekea uwe wetu mzima. Ewe mlinzi mwaminifu, tunaomba kwako, mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Yesu amekuteua kuwa mlishi wake. Heri gani umejua kuitwa baba yake. Ewe mlinzi mwaminifu, tunaomba kwako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Ukamtuza na Maria mama wa Mwenyezi, kwako tunakimbilia, Baba na Mwombezi. Ewe mlinzi mwaminifu, tunaomba kwako. Mlinde
Makofi, makofi, makofi. Asanteni sana wanakwaya kwa nyimbo hizo za kumsifu Mtakatifu Yosefu, somo msimamizi wa parokia yetu, msimamizi wa jimbo letu. Katika kipindi hiki cha Majilio, Nabii Isaya sura ya 35 mstari wa 4 anasema, waambieni wenye moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Na mimi nawaambia, jipeni moyo msiogope, leo mtasherekea, mtakula, mtakunywa. Makofi. Na hayo sio maneno yangu, ni maneno ya ukaribisho ya mwenyekiti wa parokia Mama Ikongo. Tafadhali tukaribishe. Karibu Mama Ikongo, mwenyekiti wa parokia. We see a smile in her face, just as usual. Makofi to her, please.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mwashamu Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Dekano, umemuona maana dekano wa dekania Mtakatifu Yosefu, hongera mwaka mzima. Mapadri walioko hapa, mashemasi, watawa, waamini wenzangu, makandarasi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli leo ni siku ya furaha. Makofi basi kwa Mungu. Mimi nawakaribisha sana wote kwa niaba ya halmashauri ya walei na uongozi mzima wa parokia katika hii siku ambayo imempendeza Bwana kwamba tuweze kubariki na kufungua jengo hili. Yaani mambo yanayotokea sio kwamba yanatokea tokea tu, yaani kwa kweli tumeuona mkono wa Mungu. Maana yake leo ni Jumatano, ni siku ya Mtakatifu Yosefu. Jana Mtakatifu Yosefu katangazwa mwaka mzima. Paroko wetu Yosefu, paroko msaidizi Yosefu, dekania ya Yosefu. Jamani, makofi kwa Mungu. Tunashukuru sana. Karibuni, mjisikie nyumbani. Tuta ratiba ya MC atatupisha kwenye MC, Father Dennis ndio MC wetu kama alivyosema. Tutafurahi, tutakula, tutakunywa, yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yosefu, karibuni sana. Unajua ukifurahi sana maneno yanakimbia. Leo sina maneno. Karibuni.
Asante sana mwenyekiti kwa wakaribisho huo, na ikikupendeza Baba Askofu Mkuu, na mimi nikabatizwa kama Jochefu. Basi ndugu zangu, kwa nafasi hii sasa pende kumkaribisha msimamizi wa mradi, yani consultant, ili aweze kutupatia taarifa fupi ihusianayo na nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu. Karibu.
Waheshimiwa waalikwa, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa kamati ya ujenzi, waheshimiwa waumini wenzangu wa Katoliki wa Dar es Salaam na wale ambao wametoka nje ya Dar es Salaam kuhamia, wote karibuni hapa Dar es Salaam kwa niaba ya kamati ya parokia. Kazi yangu ni ndogo sana, ilikuwa kueleza utaalamu tuliotumia katika kufanikisha kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwanza, katika design yetu sisi kama Core Architecture, kazi ya Mungu inatakiwa iwe kazi bora kuliko kazi nyingine. Na nafikiri mtakubaliana na mimi, jengo hili ni bora kuliko majengo yote yanayozunguka jengo hili na pengine Dar es Salaam. Ni dogo lakini lenye kiwango cha kuonesha utukufu wa Mungu. Challenge ya kwanza katika ubunifu tuliyokutana nayo Ni kwamba ni namna gani jengo hili linaweza likakaa katika mazingira ambayo haitashusha hadhi ya kanisa. Kwanza isiwe refu kuliko kanisa, pili lazima ioane, ionekane kwamba ni sehemu ya kanisa. Na nafikiri mtakubaliana na mimi, tumejaribisha kuioanisha, inaonekana kama leo ni 1906 wakati kanisa lilipofunguliwa, na huyu ni pacha wake. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuweza kuniwezesha kuachieve hiyo target. Second target ambayo tulijaribisha kuioanisha ni ku make sure kwamba commercial part haitakuwa left out, kwa sababu inaambiwa kazi ni sala, kazi, sala na kazi. Kwa hiyo upande huu wa jengo, kwa upande huu tulipo wa barabarani ni commercial side. Ndio maana Ukombozi Bank wamechukua hii sehemu ya mbele ya sehemu ya Mansfield kusudi kufanya biashara, lakini kwa upande wa nyuma tukaonyesha hili jengo likaoana na kanisa kusudi lionekane kama ni pacha wa kanisa, kusudi environment ile iwe imefanana. Challenge nyingine kubwa ambayo tulioiface ni kwamba eneo la kanisa ni dogo. Kwa hiyo lazima katika ubunifu tujaribishe kuhakikisha jengo lisiwe pana sana ambalo lingepunguza eneo la kanisa kuu. Kwa hiyo kama utaona tumelifanya jembamba, lakini ili kuachia nafasi zaidi kwa upande ule wa upande wa kanisani. Lakini tumeweza tukaachieve kwamba hata benki wataona bado wana nafasi kubwa sana kwa kuweka kitu kinachoitwa mezzanine floor. Yaani ukiingia pale ground floor unakuta na floor nyingine juu, kusudi kuonesha kwamba bado jengo ni kubwa japokuwa liko katika eneo dogo. Kwa upande wa uonekano kwa nje, kama mnavyoona jengo litakuwa linafanania kwenye mazingira kama unavyoliona, na halitakuwa linaonesha kama ni kitu ambacho kimepachikwa, kinaonekana kama ni sehemu ya mazingira. Lakini naomba nikushukuru kwa limoja, Mheshimiwa Mhashamu Askofu Mkuu. Hivi vioo unavyoviona ni vya kwako, ni wewe uliamua. Nafikiri Father Mosha tulipompa ile sampuli aliniambia kwamba lazima kwanza mjenzi mkuu aidhinishe. Kwa hiyo tukakuletea kile kipande cha kioo, na kwa hapo hapo ukatoa kauli na ukatoa go ahead. Na kama ungesema hapana, ngoja mpaka kesho kutwa, ungekuta leo hatungekuwa hapa. Tunashukuru sana kwa maamuzi ya haraka katika ujenzi wa jengo hili mpaka hapo tulipofikia. Naomba nitumie nafasi hiyo vile vile nishukuru sana sana katibu wetu wa kamati ya ujenzi akiwa ndio paroko wa St. Joseph. Kwa kweli amekuwa ni kiungo cha ajabu kabisa katika utekelezaji wa kazi hii. Nakumbuka mwezi Mei mwaka 2017 ndio alipo mara ya kwanza alipo tu approach kwamba tu design hiki kitu. Mwanzoni ilionekana kama ni ndoto ambayo haitawezekana, kwa sababu kwa makisio ya wakati ule ilikuwa ni bilioni 2 na milioni 800. Lakini tukatiana moyo na akaendelea kusukuma uwezekano wa kufanikisha hili, na kwa nguvu na jitihada za kwake pamoja na kamati tukafikia hapo tulipofikia. Cha pili ambacho ningeomba nishukuru sana ni kamati ya ujenzi ikiongozwa na Mama Luena, kwa sababu tumekutana mara 18 tangu jengo hili lianze kujengeka. Na katika kufanya hivyo, huwa tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba kuna ushirikishaji katika ujenzi mzima, na vile vile tunakuwa tunatoana makosa na pale panapohitajika na kupeana majukumu. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru sana Olive Luena, na nashukuru sana sana parokia wetu Joseph Matumaini kwa kazi nzuri sana ambayo ameifanya, pamoja na wajumbe wengine wote wa kamati ambapo wameshiriki sana katika kufanikisha kazi hii. Baada ya kuomba hiyo, naomba baraka zako Baba Askofu, kusudi Mungu aweze kuendelea kuniwezesha kufanya kazi kwa greater glory of God. Asante sana. Lishe makandarasi waliopo, lakini navyomwona ni kwamba kandarasi aliyejenga jengo hili anaitwa Tenda International, ambaye kule kwao sio Mkatoliki nafikiri, sijui kama amefika, lakini yeye hayupo, isipokuwa kandarasi nayemuona hapa Ni contractor wa umeme Samsung Electric. Huko wapi mbe? Sijui contractor. Naomba vile vile nimtambulishe contractor ambaye amesupply lift, ambaye lift zetu kama kitu kilichowekwa hapo ni cha kisasa kabisa. Hizi lift zimetoka Ufaransa. Ameleta mtu wa Demo Electric, tuambie. Yeah. Nimemwona na engineer ambaye anawakilisha contractor mjenzi, anaitwa Bwana Panga, Engineer Panga. Naomba nimtambulishe msaidizi wangu mkuu na chief engineer ofisini kwetu Bwana Ephraim Makungi, ambaye ndiye ameweka chuma zote na kuhakikisha jengo limesimama imara. Naona ndio walioweza kufika. Asante sana.
Makofi kwake tafadhali. Ukiona vyaelea vilivyoundwa vitaelea hata msipotaka. Ndugu zangu, basi consultant anaelezea juu ya jengo hili na muonekano wake wakati wa asubuhi na mapema kabla ya kwenda kwenye ibada ya misa. Baba Mosha wakati mwingine anakimbilia huku mbele ya hili jengo, sio kwa sababu yoyote, lakini anatumia hivi vioo kutengeneza nywele zake, mkono wa kushoto na wa kulia. Kwa nyinyi mliofika hapa, kama una wasiwasi wa muonekano wako katika shughuli ya leo, naenda kushoto kwangu ama kulia kwangu, kuna kioo pale unaweza ukatengeneza. Baba Askofu, tunakushukuru kwa kuchagua hivi vioo, asante sana. Ndugu zangu, basi Baba Askofu Mkuu, kwanza tukuombe samahani. Taarifa inayofuata ni taarifa fupi kuhusu ujenzi wa nyumba ya Mtakatifu Yosefu, itatolewa na mwenyekiti wa ujenzi. Sasa hapa ameandikwa Mama Luena, nadhani ni typing error. Baba Askofu Mkuu ni Bibi Luena. Na ni bibi kwa sababu gani? Kwanza umri, alafu achievements. She is a superwoman. She's, and I mean she's a super, amwambieni basi jamani, superwoman, eh? A mother of achievements. Hebu anzisha kwanza ule wimbo superwoman. Wanakwaya ingie kwaya nyani. Mshafeli. Sasa basi kwa nafasi hii tumkaribishe Bibi Luena, a woman of achievements, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa jengo la Mtakatifu Yosefu. She smiled like okay, karibu.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko, mapadre, shemasi, kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mchungaji Charles Mzinga, mwakilishi wa Askofu Mkuu wa KKKT usharika wa Azania, Askofu Mkuu Malasusa, karibu sana. Mheshimiwa watawa, mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo, Mheshimiwa mwenyekiti my little sister, mwenyekiti wa kamati tendaji ya halmashauri ya parokia ya Mtakatifu Joseph, Waheshimiwa wajumbe wa kamati tendaji ya parokia, mkandarasi na subcontractors na mshauri wetu ambaye tumemsikia wa ujenzi, na kwa namna ya pekee wapendwa kamati ya ujenzi, naomba wote msimame mlioko kamati ya ujenzi, tupunge mikono tulipo, wanaita the dream team. Waheshimiwa wageni waalikwa, Mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kushangilia nayo, na kwa namna ya pekee kutambua ni siku ya kwanza ya mwaka wa Mtakatifu Joseph. Nashawishika kusema lile bango pale chini itabidi tuongeze sentensi moja: jengo limefunguliwa katika mwaka wa adhimisho la mwaka wa Mtakatifu Joseph. Ikiwapendeza tutafurahi sana. Imefunguliwa na kubarikiwa katika adhimisho la mwaka wa Mtakatifu Joseph. Kwa hiyo vizazi vyote watakumbuka kwamba jengo hili limefunguliwa katika mwaka huu. Tashukuru sana hilo kama pendekezo, kama litakubalika. Niungane na wenzangu wote waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliyofikia tangu kubariki kiwanja tarehe 11 mwezi Disemba 2018 na kuweka jiwe la msingi tarehe 20 mwezi Februari 2020. Na kama alivyosema, kamati imekutana mara nyingi sana, na nichukue fursa hii kuwaomba sana radhi wa kandarasi na masubcontractors. Kamati ilikuwa ya watu wakali sana, mtusamehe, ulikuwa ukali mtakatifu, kwa sababu pale tulipoona mambo hayaendi hatukusita kusema ukweli, na pale tulipoona mambo yanakwenda hatukusita kutoa pongezi. Kwa hiyo wote kwa pamoja tumeshirikiana vizuri na tumefanya vizuri, na ilibidi tuangalie jengo kwa mfumo mzima na gharama zilizokuwa zimesanifiwa mwanzoni. Hivi leo jengo linafunguliwa likiwa na maboresho kama alivyoeleza mshauri wetu, maboresho ya kimiundo, maboresho ya kimuonekano, jambo ambalo limepelekea gharama kupanda kidogo, kwa sababu awali jengo lilikuwa lijengwe kwa shilingi bilioni 2 milioni 49 547 na 350, lakini ikabidi gharama takriban za shilingi milioni 607 632 elfu na 287 na 88 ziongezeke kutokana na maelezo hayo, na hivyo gharama mpya ya nyumba mpaka katika muonekano uliopo ni shilingi bilioni 2 laki 6 na 57 elfu na 150 na 179 na 638. Mshauri ameeleza kuhusu mwonekano wa hizi sehemu mbili. Naomba kwa niaba ya kamati ya ujenzi nishukuru sana uongozi wa kanisa kwa sababu mabadiliko ya mwonekano huo yalipendekezwa na kamati, na bahati nzuri uongozi wetu ukakubali, na ndio maana tunaona upande ule mwingine ni Gothic style iconic building kwa Dar es Salaam, na upande huu ni commercial site. Asante sana Mhashamu Baba Askofu kwa kukubalia ombi hilo. Na nafikiri hakuna jumba jingine Dar es Salaam lenye muonekano huu, ndio maana nimeita iconic building. Usishangae tutaanza kuwa na kadi za Krismasi zenye muonekano huo kwa enzi jengo hilo. Nyumba ya Mtakatifu Josefu itakuwa na matumizi mbalimbali. Kama mnavyoona hapa, tuna ghorofa za kwanza ambazo zitahusika na mambo ya benki. Halafu tutakuwa na vyumba mbalimbali vya mikutano, vyumba vya malazi kwa ajili ya maaskofu wetu, mapadre, na tunataka maaskofu wetu na mapadre wawe na afya imara. Kwa hiyo tutakuwa na gym, nyumba ya mazoezi, na nitafurahi sana kama uongozi wa parokia utapanga ratiba nani anaingia gym saa ngapi kuhakikisha kila mtu anafanya mazoezi. Mimi ni mtu wa mazoezi, kwa hiyo ninamaanisha hilo. Na kazi amesema tumekutana mara nyingi sana, lakini kazi hii haikuwa ngumu kwa sababu tuliongozwa na kauli moja nzuri sana. Kauli mbiu yetu ilikuwa inuka, kazi hii inakuhusu, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tuko pamoja na wewe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ezra 10 aya ya 4. Kweli kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, katika wote kwa pamoja kama taifa la Mungu tuliinuka na kutambua kuwa shughuli hii inatuhusu na mapenzi yake Mungu tutayatenda, na kweli Mungu alikuwa na sisi, na ndio maana leo kwa pamoja hapa tunashangilia utukufu wake na kufungua jengo hili. Furaha iliyoje! Naomba makofi Mwenyezi Mungu. Tumefikia hapa kwa sababu kila mmoja wetu alijitoa kwa hali na mali. Ombi la kamati na uongozi wa parokia ni kwamba sisi sote tuendelee kujitoa. Wako waliotoa ahadi kuchangia na kuendeleza kuchangia kufidia mapengo yaliyojitokeza. Ni matumaini yetu kwamba tutatekeleza ahadi hizo na wote tutaendelea kujitoa kwa hali na mali ili mambo yote yanayohusiana na nyumba hii yakamilike. Kwa mfano, bado tuna kazi kubwa ya kuweka samani, kulipia mkopo kwa sababu tulilazimika wakati mwingine kuchukua overdraft ili kazi ishe, na pia kunakshi ili nyumba iweze kukaa kama nyumba. Tutafurahi mtu akisema labda atatoa samani ya chumba fulani au cha askofu kama kumbukumbu, basi tunakaribisha watu kama hao wajisikie huru, au mimi nitachangia kochi au neti au vitu kama hivyo. St. Joseph tuna tabia hiyo. Kuna wakati tulinunua gari kwa kuchangia, mwingine steering wheel, mwingine nini breki, mwingine matairi, mwingine nini, gari likanunuliwa within no time. Na uhakika wote mnasikiliza, jengo hili liko tupu humo ndani, tunahitaji tuweke furnitures mbalimbali. Basi ukiwa tayari muone paroko au kwa kampeni mbalimbali au kwa kupitia zile kadi zetu za pledge, sema tu mimi nitachangia au kitanda au meza au nini. Tuna jiko dogo mle ndani, hata vitu vya watu wakisema vitu vyote vya jikoni vile tutajaza, basi buheri. Mungu awabariki sana. Kwa namna ya pekee naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wao walipoona tunajenga nyumba ya Mtakatifu Joseph wakaja na wazo kwamba sisi kama UWAKA, Baba Joseph Mtakatifu ni baba wa familia, na sisi kama baba wa familia tutatoa sanamu ili akikaa pale watu waone kweli hii ni nyumba ya Mtakatifu Joseph. Kwa hiyo sanamu tunayoiona pale mbele imefadhiliwa na kulipiwa na UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Halafu kizuri zaidi ni kwamba hawa waligundua pale chuo kikuu kuna mtoto wetu mmoja ambao Mwenyezi Mungu amemjalia karama ya usanifu na uchoraji wa sanamu kama zile. Kwa hiyo wametumia kijana huyo kukuza talanta yake na akaweza kuchonga hiyo sanamu iliyoko hapo mbele, na nina uhakika Mungu ataendelea kumbariki, na yeyote anayejisikia anataka kujenga sanamu ya Bikira Maria nini, basi huyo kijana wetu yuko tayari. Na hata mwenyewe ukienda ukasimama akakutengeneza ya kwako, waachie watoto wako, basi tuendeleze kizazi kijacho cha wanataaluma na wataalamu kama yeye, aweze kupata riziki yake vile vile na kumsifu Mungu kwamba amempa karama mbalimbali. Sijui kama yuko hapa leo. Yupo? Naomba uje hapa ushikane mkono na Mhashamu Baba Askofu. Huyu ndio kijana wetu aliyechonga na kutengeneza sanamu ya Mtakatifu Joseph. Karibu ukashikane mkono na Mhashamu Baba Askofu. Asante sana. Kwa namna pekee nichukue fursa hii kwa niaba ya kamati kuwashukuruni na hasa hasa kukushukuru Mhashamu Baba Askofu kwamba ameweza kutenga muda huu katika siku hii nzuri, siku ya kihistoria kwa maisha yetu na hasa parokia yetu na hasa kwa kanisa zima tunapoanza mwaka wa Joseph Mtakatifu. Kweli tunakushukuru sana kwa kuja. Niwashukuru wote mlioweza kuja hapa kwa jioni hii. Tuendelee kushirikiana kama nilivyosema, kazi imeanza, kazi inabidi iendelee, kazi inabidi tukamilishe kujenga ufalme wa Mungu ambao Mtakatifu Teresia anasema ufalme wa Mungu unaanza hapa. Kwa hiyo tuanze kujenga hapa kwa matarajio tutaufikia huko mbele ambako Mungu ametuandalia. Nawashukuruni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amazing grace, how sweet the Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi amesema kati ya vitu vilivyomo katika jengo hili ni chumba cha gym. Baba Askofu Mkuu, ikikupendeza uruhusu tuweke huko na vifaa vya boxing ili tuheshimiane katika kazi. Basi huyo ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Bibi Luena. Sasa Baba Askofu tena amenyosha kidole amesema hapana, watu wanaweza wakakosa misa asubuhi. Basi huyo sasa ni Bibi Luena. Just imagine alipokuwa Mama Luena, much more alipokuwa Dada Luena alikuwaje? Kwa sababu wanasema wanasaikolojia, grafu yetu inapokwenda kuna wakati unarudi. Kwa hiyo Mama Bibi Luena si ajabu ukakusalimia kama Dada Luena for your visions. Katika michango ya Tegemeza Jimbo, Baba Askofu Mkuu, kamati ya Tegemeza Jimbo katika parokia Mtakatifu Yosefu, mwenyekiti alikuwa huyo huyo Mama Luena. Unaona namuita mama, tabibi na goma, Bibi Luena. Lakini pia yeye katika kauli mbiu ya ile kamati ya Tegemeza Jimbo katika parokia Mtakatifu Yosefu, ndio yeye aliitoa kusema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Tutachanga shilingi milioni 220 kumkabidhi Baba Askofu Mkuu, na tumefanya hivyo. Lakini pia leo amekuja na vision kwamba sio tu jengo hili limebarikiwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, lakini akaja na vision kama kungekuwa na maneno chini yake, katika mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Wewe ni dada Luena, bado tunakuhitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, basi kwa nafasi hii nipende kumkaribisha Baba Paroko aweze kwa maneno mawili matatu kumkaribisha Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Sasa itakuwa ni kwa baraka ama kwa ibada maalum na ya pekee ya kubariki jengo hili la Mtakatifu Yosefu. Karibu Baba.
Mhashamu Askofu Mkuu Dr. Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri, watawa na wote ambao tumejumuika katika hafla hii, moyo wangu umejaa furaha kubwa siku hii ya leo kwa kuweza kufikia hatua hii ya kumshukuru Mungu na kubariki jengo letu. Kwanza Baba Askofu, tunakushukuru sana sana kwa maelekezo umetupatia, japo ilikuwa ni changamoto kubwa kuhusu hili jengo, na tukaweza kushinda hizo changamoto na tukafikia hatua hii. Baba, tunasema asante sana. Nashukuru kamati ya ujenzi, kamati tendaji, halmashauri na kila mmoja ambaye alihusika katika ujenzi wa nyumba hii. Kwa namna ya pekee ninawashukuru mapadri ambao tumefanya kazi nao kwa upande wa hierarkia. Tukianza na hili wazo, baada ya ukarabati wa kanisa ikafuata hili wazo la ujenzi, na tulishirikiana kwa upande wa hierarkia. Father Sabas, naomba usimame wapongee. Huyu ndio tulikuwa tumeanza naye kwa upande wa hierarkia. Baadaye ikafuata Father Mtavangu ambaye sasa pia yupo. Hata zile documents za mwanzo nilisaini mimi na Father Mtavangu. Baadaye akafuata Father Boyo, nafikiri sijui kama amefika. Na ile sala ya ujenzi wa hili jengo ni yeye tulimuomba akaitunga, na nafikiri alitunga vizuri, ndio maana tumeweza kufanikiwa. Labda tumpigie makofi na absentia. Alafu baadaye ambaye pia alifanya kazi kubwa kweli ni Father David Ngate. Karibu sana, naomba wapungie. Tunakushukuru sana kwa jitihada zako na kwa ushirikiano wako. Pia ninawashukuru Father Mosha. Father Mosha yeye anafahamu katika swala la hilo technical part katika hili jengo, Yeye alikuwa mfuatiliaji mkuu. Baba, tunashukuru sana kwa kufuatilia. Namshukuru pia Father Wigira ambaye tumeshirikiana naye kwa hali ya juu katika ujenzi, na tukashirikiana wote pamoja na kamati ya ujenzi na kamati tendaji ya parokia, tukaweza kuitimiza hii ndoto ambayo ilikuwa ya muda mrefu sana. Hili jengo lilikuwa lijengwe mwaka 1990 wakati wa ujio wa Baba Mtakatifu. Lakini basi ni mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba lifunguliwe katika mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Nawashukuru kwa kila mmoja kwa alivyoshiriki katika huu ujenzi, na tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii zawadi, ambapo sio kwa akili zetu, isipokuwa tu ni kwa neema ya pekee. Nawashukuru mapadri ambao tumeshirikiana nao katika mchakato wa kuanzisha jengo hili. Tunaye pia tukimwalika kipindi fulani mwenyekiti wa UMAWADA, naomba Padre Mbaula wapungie. Tukawa tunamwalika hata zile fundraising. Kuna mapadri watatu ambao tumeshirikiana nao sana katika ibada na kuhamasisha. Naomba Padre Baino, Padre Amani, Padre Magangira. Nafikiri pia pamoja na sala zao tumeweza kuhitimisha. Naomba tuzidi kusali ili tuweze kukamilisha kuhusu furniture huko ndani. Kwa unyenyekevu namkaribisha Mhashamu Baba Askofu atubarikie jengo letu.
Naomba tusimame.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Ndugu zangu, baada ya kazi kubwa na sala ya kila mwamini wa parokia yetu pamoja na wote waliojitoa kwa hali na mali, tumekusanyika hapa katika jina la Kristo aliye kati yetu kuomba baraka ya Mungu juu ya nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu. Katika hali ya umwilisho, Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya Mama Bikira Maria alifanya kazi ndani yetu. Tunamwomba aibariki nyumba hii na kuifanya makazi yake pamoja nasi. Kwa baraka na uwepo wake yeye mwenyewe awe sababu ya upendo kati yetu, furaha kati yetu na faraja wakati wa mahangaiko. Tukihimizwa na mifano na mafundisho yake, tujaliwe kufanya nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu kuwa mahali pa upendo, amani na matumaini. Nawalika sasa tusikilize somo la Injili.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Bwana akawaagiza wale 72 akisema, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwamo nyumbani humo. Na ikiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waposeni wagonjwa waliwamo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Neno la Bwana.
Wanakwaya.
Tuje mbele ya Bwana kwa kuimba kwa furaha. Njoni tumpigie Bwana kelele za furaha, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele yake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa nyimbo za zaburi. Kwani Bwana ni Mungu mkuu, ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mabonde ya dunia yamo mikononi mwake, na vilele vya milima ni mali yake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, nayo nchi kavu mikono yake iliumba. Njoni tuabudu na kusujudu, tumpigie magoti Bwana aliyetuumba. Kwani yeye ni Mungu wetu, sisi lakini ni watu wa malisho yake na kondoo wanaochungwa kwa mkono
Mwana wa Mungu, Bwana wa mbingu na dunia, amefanya makao yake kati yetu. Kwa furaha na shukrani tumwombe tukisema:
Kaa nasi Bwana.
Bwana Yesu Kristo, kwa familia takatifu pamoja na Maria na Yosefu ulitutakatifuza maisha ya nyumbani. Kaa nasi katika nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu, uwe mgeni wetu, tukuheshimu kama kiongozi wetu, e Bwana. Katika wewe Bwana, kila makazi ni hekalu takatifu. Wajalie wote watakaotumia nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu uwepo wa Roho Mtakatifu mioyoni mwao kama makao ya milele ya ukombozi wa mwanadamu wa wanadamu wote, e Bwana. Uliwafundisha wafuasi wako kujenga nyumba zao juu ya mwamba imara. Wajalie wote watakaotumia nyumba hii wayashike mafundisho yako na pasipo mawaa wakutumikie kwa moyo wote, e Bwana. Hukuwa na mahali pa kulaza kichwa chako Bwana, lakini pasipo manung'uniko ulipokea ukarimu wa marafiki. Utujalie moyo wa msaada kwa wasio na makazi, waweze kupata mahali salama pa kuishi, e Bwana.
Basi baada ya maombi hayo, basi tunaomba Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa jengo hili wajiongee hapa nilipo kwa ajili ya kufungua kuleta muonekano wa kibao hiki cha kumbukumbu ya kubarikiwa kwa jengo, na baada ya hapo itafuata sala yenyewe ya kubariki. Karibu Baba Askofu. Basi kwa mwongozo wa Baba Askofu Mkuu, kwanza anatuongoza katika sala ya kubariki jengo, na baada ya hapo itafuata zoezi hilo. Karibu Baba Askofu Mkuu.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Uwe karibu na watu wako, e Bwana Mungu Mwenyezi, wanaoingia katika nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu wakikuomba baraka yako. Uwe kinga yao wanapokuwa nyumbani, mlinzi wao wanapokuwa safarini, na mwenyeji wao warudipo nyumbani. Na hatimaye wapokee katika makao uliowaandalia nyumbani mwa Baba yako, unapoishi na kutawala daima na milele.
Basi sasa Baba Askofu Mkuu, naomba usimame huu. Karibu. No. Ufunguaji wa hiki kitambaa is very technical. Kwa hiyo inabidi niwaandae hawa watakaofungua, wamezoea zile wakifika wanavuta. Hapa kuna utaratibu. Basi Baba Askofu Mkuu na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, niwaombe mtumie nguvu zenu, lakini taratibu, mkivuta hizo kamba ili hilo bango la maandishi liweze kuonekana na wengine tutakuwa sehemu ya furaha yenu. Karibuni basi. Vuta mama, vuta, vuta, vuta Bibi Rwena, Baba Askofu Mkuu, vuta, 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 inatosha. Asanteni sana, asanteni sana. Basi Baba Askofu Mkuu, sasa Tunakuomba uende ukakate utepe wa jengo, na baada ya tendo hilo itafuata tendo ama ibada ya kunyunyizia maji ya baraka kwa jengo zima la Mtakatifu Yosefu.
Mama Ikongo, na wewe karibu.
Basi Baba Askofu Mkuu anakata utepe. Basi mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, mwenyekiti wa parokia, baba mchungaji kaongozana na askofu mkuu pamoja na mapadre kwa mwongozo lakini wa baba askofu mkuu katika kubariki jengo hili.
Maji haya yatukumbushe ubatizo wetu katika Kristo aliyetukomboa kwa kifo na ufufuko wake.
Basi wengine tuketi na tuendelee. Wanakwaya endeleeni kusimama kwa sababu mkiketi hamwezi kuimba vizuri, sauti zitagoma. Basi tuendelee kwa mashangilio.
Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu. Ewe Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu, unayeng'ara kwa usafi wa moyo
Na unyenyekevu mwingi,
na unyenyekevu mwingi
na upendo mkuu sana,
kwa Yesu na Mama Maria,
nasi waamini wote,
tunakuomba Baba,
simamia familia zetu
zidumu milele. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni fundi seremala, kazi ambayo ilimsaidia kutunza familia yake. Nasi tufanye kazi kwa bidii, tutunze familia zetu. Ewe Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu. Ewe Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu, unayeng'ara kwa usafi wa moyo. Ewe Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu. Ewe Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu, unayeng'ara kwa usafi wa moyo
na unyenyekevu mwingi,
na unyenyekevu mwingi
na upendo mkuu sana,
kwa Yesu na Mama Maria,
nasi waamini wote,
tunakuomba Baba,
simamia familia zetu
zidumu milele.
Barikiwa kwa matumizi rasmi ya kazi za kichungaji kwa ajili ya parokia, kwa ajili ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Basi Baba, tunaomba tuhitimishie, na baada ya hapa tutaelekea ukumbini ghorofa ya 3. Wengine wanaweza wakatumia ngazi, na kwa wale kidogo wamechoka miguu wanaweza wakatumia elevator. Karibu Baba.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakimbilia Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa kanisa. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu. Mtakatifu Yosefu, mwombezi wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Makofi mengi tafadhali. Basi sasa tunaelekea ukumbini. Mtakatifu Yosefu alikuwa mtu wa kutunza muda, na kwa sababu ya kutunza muda ndo aliweza kumwokoa mtoto Yesu na maangamizi ya Farao. Kwa hivyo na sisi tutunze muda kwa kuelekea ukumbini moja kwa moja sasa hivi. Karibuni.
Uliamriwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Uliamriwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Hukuogopa kumchukua Bikira Maria, kwa haki yako ukaitika wito wa Mungu. Uliamriwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi Umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Kutoka Misri nalimwita mwanangu, ndiko ulikomuokoa Yesu na mkono wa Herode.
Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Wewe ni mfano, mfano wa haki. Wewe ni mwalimu, ni mwalimu wa ukweli. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Kwa mfano wako familia zetu na zibarikiwe, tutende haki tuwe familia takatifu.
Karibuni, karibuni sana, tutajumuika katika ukumbi huu. Baba Askofu Mkuu, tumekusanyika katika sehemu ya pili kwamba mara baada ya jengo kulibariki moja kwa moja linaanza matumizi, na matumizi yake yameanza kwa kundi kubwa namna hii. Ni baraka ya pekee. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi. Mmepewa bure, toeni bure. Kwa hivyo Baba Askofu Mkuu anawakaribisha katika furaha yake kwa jimbo kuu la Dar es Salaam kwa baraka ya jengo hili la Mtakatifu Yosefu. Basi tumekutana katika chumba cha juu. Baba Askofu Mkuu, tunaomba baraka yako tena kwa namna ya pekee hapa tunapoendelea na sherehe hizi. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Mungu Mwenyezi, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Naendelea kujiweka mikononi mwako, nikuomba ubariki vile vilivyoandaliwa kwa ajili yetu, na pia uwabariki wale waliojiandaa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni.
Makofi na vigelegele, naomba tuketi. Na basi sasa zoezi linalofuata ni la ufunguaji champeni, na waliohusika na zoezi hilo ni wajumbe wa kamati ya sherehe hii, Mama Bia Juma na dada Beatrice. Mama Bia Juma na dada Beatrice, zoezi ni la kufungua champagne mara moja. Mama Bia Juma na dada Beatrice, zoezi la kufungua champagne mara moja. Basi mwafikie watu waweze kupata vinywaji. Kamati mwafikie watu walipo waweze kupata vinywaji, maji tu.
Neno ndafu lilitokea wapi, na basi wakaona niweze kuwashirikisha ili tuweze kujua asili yake. Ilikuwa ni kwenye miaka ya mwishoni mwishoni ya 50 kabla ya uhuru, kijana mmoja wa Kichaga alipata bahati kwenda kusoma nje, na aliporejea alirejea na wazazi na marafiki zake, wakafika kule kijijini kwao Marangu. Basi wakati marafiki zake wazungu wanaangalia mifugo, wakaona lile beberu lina ndevu nyingi, wakalifurahia kweli. Na kwa sababu hiyo basi wakasema, wakawa wanamwambia yule mwenyeji wao kwamba oh, it's wonderful, wonderful. Sasa baba mzazi wa yule kijana akawa anasikia, anakasirika. Hawa kwa nini wanazungumza maneno haya? Na kwa sababu alikuwa hajui maneno ya Kiingereza na maana neno wonderful, akazidi kuuliza maana yake ni nini? Akaanza kujiuliza hawa wanamaanisha nini kusema hivyo. Basi baadaye akamwambia yule mtoto, nimeshawasikia, nimeshawaelewa, nyie mnadanganya hapa, mnataka kusema hii mbuzi si mnaita kwa kwenu huko mnaita ndafu, mnataka kumuua, sikubali. Lakini kumbe kwa sababu yule mzee alikuwa anashindwa kuelewa kwa lugha ya Kichaga, ukitaka kusema kuua maana yake ni waga. Sasa alikuwa anasikia neno waga, wonderful, akafikiri wonderful, yani maana yake muue huyo beberu. Ndio mzee akawa mkali kidogo, akasema baba, hapana, huyu iti ndafu wala sio maana yake tunataka tumuue, tunamshangaa kwa sababu umesema ana ndevu nyingi na tunaona kitu cha ajabu ajabu, wazungu wanashangaa. Basi baba akashindwa, akakubaliana nao, akakubali basi mbuzi achinjwe, aangaliwe katika namna hii, na toka siku hiyo basi wakamuita ndafu kwa baba yule wa Kichaga alipotaka, alipofikiri kwamba ndafu ndo maana yake kwa Kiingereza. Kwa hiyo ndugu zangu Wachaga, mtaniwia radhi, ndafu sio maana yake ni mbuzi kwa Kiingereza. Mbuzi kwa Kiingereza inaitwa goat, sio ndafu mnavyofikiri na kumuua. Hapana, maana kumuua tu anamfurahia tu. Kwa karibuni sana kwenye tukio hilo la kumkata au kukata mbuzi huyo, na tuweze kufaidi hiki kilichoandaliwa. Karibu sana Baba Askofu.
Wonderful. Sasa wakati anaelezea hiyo historia ya ndafu, naomba wote tuangalieni hapa. Hebu angalieni kwanza. Huyu hii ndafu hii, huyu bado mzima. Yaani mnaona anamuita, mnamuona bado mzima huyu. Yaani huyu ndafu ni fresh. Baba Askofu, ndafu unaona anafurahia tukio. Na mimi anasema tuko vizuri, yuko vizuri. Karibuni sana. Wakaribishe. Basi baba, niombe sasa zoezi linalofuata ni la kukata keki na kukata ndafu. Niombe kwa heshima na taadhima Baba Askofu Mkuu pamoja na wote mliokuwepo mkutano huu, mjongee hapa kwa ajili ya zoezi la kukata keki na kukata ndafu. Karibu Baba Askofu. Basi tufuatilie zoezi hili wakati askofu akikata keki na ndafu. Basi upande wa chakula, karibu Baba Askofu. Basi wengine meza kuu shike mkono wa baba. Mshike. Basi Baba Askofu Mkuu anakata keki, anakata keki wote pamoja kwa furaha na shangwe. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kupiga makofi kwa zoezi hilo. Asante sana baba, tunaomba tuendelee kwa zoezi la wonderful. Hapa Asante baba. Asante baba. Baba ana na wengine wana baba basi baba askofu wewe ndio napenda ndafu mimi. Baba sasa wakati ule ndio nilikuwa mdogo ndio basi mama akaniambia usilie, basi akasema oh baba ni baba askofu mkuu ndio ndafu. Basi ndio nikasema askofu mkuu ndafu. Alafu askofu mkuu anakata vizuri ya jeshi ile, alafu ile ndio tamu ile. Basi ndafu inaelekea na baada tu ya zoezi hilo tunaanza moja kwa moja na zoezi la chakula. Basi Baba Askofu Mkuu amesimamia zoezi la ndafu vizuri, na pigeni makofi na nyinyi mnakaa pia, sio wengine tunaona chakula. Kupiga makofi tu tutakuwa umepata. Mwenyekiti amekaa kwa huruma, Baba Askofu